Na mtazamaji wa Furaha TV, tuko tena katika Mahakama Kuu ya Tanzania, division ya uhujumu uchumi na rushwa, kufuatilia kesi namba 16 ya mwaka 2021, kesi inayomhusu kiongozi wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Freeman Mbowe na wenzake watatu. Kesi hii itasikilizwa chini ya Jaji Mustafa Siyani leo Ijumaa ya tarehe 10 Septemba mwaka 2021. Kuwa nami kufuatilia mwanzo hadi mwisho mwenendo wa kesi hii inayomhusu kiongozi huyu pamoja na wenzake watatu.
Leo tarehe 10 Septemba, kesi ambayo inamkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na wenzake watatu imeendelea katika mahakama hii kuu ambayo inashughulika rasmi na kesi za uhujumu uchumi. Na leo tumefanya kitu ambacho kwa Kiingereza inaitwa plea, lakini Kiswahili tuseme tu kama ni kusomewa mashtaka pamoja na usikilizaji wa awali. Ni hatua za kisheria ambazo huwa zinaanza kabla ya sasa kuanza kesi kusikilizwa rasmi na mashahidi kuitwa. Kwa hiyo tumefanya mazoezi hayo mbele ya jaji mpya, Jaji Mustafa Siyani, ambaye amepangiwa kusikiliza shauri hili mpaka itakapomalizika baada ya jaji wa awali, Jaji Elinaza Luvanda, kujitoa kutokana na maombi ya washtakiwa ambayo nafikiri mpaka sasa kila mtu anayafahamu sababu zake pamoja na uamuzi wa jaji. Kwa hiyo jaji huyu tuliyopangiwa ndo atasikiza shauri kama nilivyosema awali mpaka litakapokamilika. Limepangwa kusikilizwa mfululizo kuanzia tarehe 15 mwezi Septemba na litaendelea mpaka pale ambapo itamalizika au labda yatokee matukio mengine ya kisheria. Manake kama nilivyosema awali, kesi huwa ina michakato yake mingi. Upande wa mashtaka wametaja mashahidi wao pamoja na vielelezo vyao ambavyo nafikiri kwa wale ambao mlikuwa mnahudhuria wakati wa komito kule Kisutu mliwasikia na mlivisikia, na sisi tumetaja baadhi, lakini baadhi tumeleta maombi maalum kwa mahakama kwamba baadhi ya mashahidi wetu tunaomba wapate hifadhi ya kisheria, kwamba tusiwataje sasa hivi majina yao na anwani zao kwa hofu kwamba tukiwataja sasa hivi wanaweza kufuatiliwa na upande wa serikali. Na mahakama baada ya kupima hoja zetu imekubaliana na ombi hilo kwa masharti kwamba kwa sasa hivi naruhusu wasitajwe majina wala anwani zao, lakini wakati wa usikilizwaji kesi baada ya kukamilika mashahidi wa upande wa mashtaka, kama itaonekana kwamba wanashtakiwa na kesi ya kujibu kabla ya kuanza kujitetea, basi tutawataja majina hao mashahidi. Kwa hiyo kimsingi ni hayo. Tunasubiri sasa kwa hamu wenzetu upande wa mashtaka waanze kuleta mashahidi wao ili na sisi tuweze kutimiza majukumu yetu ya kisheria katika kuwatetea washtakiwa ambao kama mlivyoona, mlivyosikia, wamekana mashtaka yote. Ni hayo tu kwa leo.
Kutoka hapa katika Mahakama Kuu ya Tanzania, mimi ni Alphonse Lukindo, Furaha TV.